Yesu alikufa kwa ajili yangu. Ninatamani kumwona tena akija mara ya pili. Naamini ni ombi lako pia, mpenzi mtazamaji. Karibu tena katika somo la leo ambalo linasema picha ya mandhari juu ya mji mtakatifu. Fungu kuu linapatikana kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 na ile fungu la 10. Biblia inasema, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Juu ya kiti cha enzi utafunuliwa msalaba, na kama picha ya mandhari yataonyeshwa matukio ya jaribu na anguko la Adamu na hatua zilizofuata katika mpango mkuu wa ukombozi. Kuzaliwa kwa Mwokozi katika hali duni, maisha yake ya awali ya kawaida na utii, ubatizo wake kwenye mto Yordan, mfungo na jaribu jangwani, huduma yake ya hadhara, kuwafunulia wanadamu baraka za mbinguni zenye thamani kuu, siku zilizojazwa matendo ya upendo na rehema, siku alizotumia usiku mzima akiomba na kukesha katika upweke mlimani, njama za kijicho, chuki, ovu ambazo zitampa manufaa, masumbufu ya kutisha yasiyoelezeka pale Gethsemani chini ya mzigo mzito wa dhambi za ulimwengu mzima, kusalitiwa kwake mikononi mwa kundi la wauaji, matukio ya kuogofya ya ule usiku wa kutisha, mfungwa asiye na upinzani, kukataliwa na wanafunzi waliompenda sana, kuharakishwa kikatili kwenye mitaa ya Yerusalemu, mwana wa Mungu akishangiliwa na kuletwa mbele za Anasi, kushtakiwa kwenye jumba la kuhani mkuu, kwenye ukumbi wa hukumu la Pilato, mbele ya umati wa watu wa Herode mkatili, kudhihakiwa, kutukanwa, kuteswa na kuhukumiwa kufa. Yote yataoneshwa kwa uwazi. Na sasa mbele ya umati unaoyumbayumba yatafunuliwa matukio ya mwisho. Akivumilia mateso, aliipitia njia ya Kalvari, mfalme wa mbinguni akining'inia juu ya msalaba, makuhani wenye kiburi na umati wa watu kumzomea na kumdhihaki katika maumivu yake ya mwisho. Dunia yenye kuyumba, miamba iliyopasuka, makaburi yaliyofumuka, matukio hayo yakiweka alama ya wakati mkombozi wa ulimwengu alipoutoa uhai wake. Tamasha la kutisha litaonekana kama lilivyokuwa. Shetani, malaika zake na wafuasi wake hawatakuwa na uwezo wa kugeukia pembeni ili wasione picha za kazi yao. Kila muhusika atakumbuka jambo alilolifanya. Wote watautazama ukubwa wa hatia yao. Bila mafanikio, watajitahidi kujificha wasione uso wa Mungu wenye utukufu upitao utukufu wa jua, huku waliokombolewa wakizitupa taji zao miguuni pa Mwokozi, wakipiga kelele, alikufa kwa ajili yangu, alikufa kwa ajili yangu. Mpenzi mtazamaji, na kutakia tafakari njema ya somo hili. Na leo katika afya tutajifunza faida za matumizi ya mlonge. Mlonge ni mti wenye thamani kubwa sana duniani ambao Mwenyezi Mungu ametupatia kwa ajili ya kuimarisha, kukinga na kutibu afya zetu. Majani, shina, mizizi na mbegu za mlonge zote zina faida nyingi sana ambazo zinaweza kukusaidia. Leo tutajikita kuangalia majani. Majani ya mlonge yana jumla ya virutubisho zaidi ya 92, yana mkusanyiko wa viondoa sumu zaidi ya 46 na matofali ya kujengea protini yani amino acid zaidi ya 18. Kutokana na virutubisho na madini haya mengi katika majani ya mlonge, majani ya mlonge yameonekana kutibu magonjwa mengi sana zaidi ya 300 ambayo yamefanyiwa utafiti. Unaweza ukatumia majani yakiwa mabichi kama mboga au yaliyokaushwa na kutengeneza poda na ukatumia katika vinywaji na vyakula mbalimbali na kujipatia faida kede kede ambazo tumepewa kama zawadi. Kesho tutajifunza jinsi ambavyo unaweza ukatumia majani ya mlonge kutibu ugonjwa wa fungus. Kama umependa video hii, bonyeza kitufe cha like, nitafurahi sana kuona. Na kama ni mgeni katika chaneli yetu, subscribe ili usikose somo lolote. Mungu akubariki na kutakia Jumapili njema.